Wabunge bana, mji unazidi kuwa mzito, mambo yanazidi kuwa mazito kwa upande wa Esma Platnumz na ndoa yake mpya ambayo ameingia. Tunafahamu kabisa ndoa ya Esma Platnumz imekuwa moja kati ya ndoa zenye magumzo ya kutosha kwenye mitandao ya kijamii, na siku za hivi karibuni kumekuwepo na vitu vingi sana ambavyo vinaendelea. Mind you, tulikuwa watu wa kwanza kabisa kuripoti kuhusiana na ishu ya kwake Esma Platnumz kuvalishwa pete ya uchumba, na tuliwaletea exclusive kabisa kupitia hapa hapa, na kuna watu pia wakabishabisha hivi, lakini finally baadaye baada ya siku kama tatu hivi wakaachia mapicha picha na watu wakakubali kile tulichokisema. Na of course pia tuliwajuza ndoa ambayo Esma Platnumz anaingia ilikuwa sio ndoa ya kawaida, kwa sababu anaolewa mke wa tatu, na hicho ndo kilichotokea. Na baadaye baada ya story kusambaa sana, kwa baada ya sisi kuzivujisha, wakaamua kuweka wazi kuhusiana na hicho kitu, huku pia wakisema ni baraka kuolewa mke wa tatu kwake Esma. Lakini unaambiwa bwana, saizi hiyo ndoa baraka zote ambazo walifikiria watazikuta kwenye ndoa hazipo tena, mambo yameharibika. Esma Platnumz daily analia, kuna muda mpaka anashindwa kuvumilia na kuamua kuanika kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, of course, kwa sababu pia ni yeye na kisabengo chake ndo alianza baada ya kumchokonoa mke mkubwa kwake huyu Msizwa, mume wake yeye Esma Platnumz. Jambo hili pia unaambiwa halikumfurahisha Msizwa na akaamua kumpa cover live Esma, akimwambia kwa nini anaingilia familia yake, na of course Esma kufurahia hicho kitu akarudisha majibu. Unaambiwa alipewa kichapo cha mbwa mwitu, acha kile cha shishi kupigwa na uchebe cha huyu mrembo kilikuwa ni noma sana. Moroba pia mnamfahamu yeye Yuda huwa hapendi kabisa kushushwa na mara zote amekuwa akijitahidi kujiona yupo juu kwa sababu tu ya jina la kakake. Lakini unaambiwa Msizwa hamuogopi nani wala nani, ana pesa zinamkubali, ana pesa za unga zinafanya vizuri tu kumfanya kila kitu ambacho anakitaka akipate kwa wakati. Na of course hata familia ya Diamond Platnumz inamtetemekea kwa sababu wanaufahamu mkwanja alionao huyu jamaa. Na unaambiwa bana, Esma Platnumz alijua akiingia kwenye hii ndoa atafanya mambo yawe rahisi, kwa sababu yeye ndo atakuwa main wife, hawa wengine wataachwa, kwa sababu tu aliamini katika zile ndumba ambazo yeye huwa anazifanya huku vipande vipande vingine akiwa na mama yake. Unafahamu kabisa hii familia kwenye mambo ya kupuliza haijambo kabisa, na waliamini pia baada ya kuolewa Esma angepuliza mara mbili tatu mambo yakakaa sawa na wengine wakaachwa, alafu yeye akaendelea kuenjoy penzi la huyu jamaa akiwa anaishi kwa raha zake. Lakini imekuwa tofauti kwa sababu mambo yamebadilika kabisa. Msizwa hana hali, hana haja, na inaonekana kama hampendi kabisa, na alifata femi tu kwake Esma Platnumz, kwa sababu pia saizi design fulani kama kaipata na anaonekana kuto kujali tena, na ni bora hata Esma Platnumz angebaki na Petman wa kuache, kwa sababu ndo mwanaume sahihi ambaye alikuwa amempata na ndiye aliyekuwa akijaribu kumpa kila kitu ambacho alichokuwa anakitaka. Lakini kibaya tu ambacho kilimponza yeye Petman wa kuache ni baada ya yeye kumchiti sana. Unajua inauma sana kuona mtu unampa kila kitu alafu mwisho wa siku anakuchiti. Moreover hana chochote kile ambacho anaweza kukupa wewe kwa upande wake. So hivi vitu vimekuwa ni moja kati ya changamoto kubwa sana kwa Esma Platnumz ambazo pia zilimpelekea aweze kuchukua maamuzi magumu sana ya kuamua kuwa na Msizwa. Mambo yamekuwa mengi na vitu ambavyo saizi vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii ni vingi sana, lakini mpaka hivi sasa Esma ninavyoongea hivi tayari anaishi nyumbani kwa mama yake. Hata mkifuatilia vizuri Insta story yake, mara nyingi anaposti yupo home sweet home kwa mama yake, na akashaondoka kwa Msizwa kwa sababu ya kile kichapo ambacho alikipata juzi kati kutoka kwa Msizwa. Ameshindwa kukubali kabisa hicho kitu na ameamua kwenda kupumzisha akili kidogo kwa mama yake, lakini unaambiwa bado yupo kwenye sintofahamu, hajui aiache ndoa ama aendelee kupambana na hali yake. Lakini vitu ambavyo vinaendelea kwenye ndoa ya Esma Platnumz ni vingi sana. Ndoa yake imegeuka jehanam, hana anachokifurahia tena kama mwanzo. Mambo ni mengi, muda tu ndo hautoshi, lakini kwa wewe kustiki na sisi utapata vitu vingi sana kupitia hapa hapa. Endelea kusubscribe, weka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kuzitumiwa taarifa, habari yoyote mpya itakapotufikia. Like, comment na share pia, utakuwa umetisha sana. Tukutane muda mwingine. Mimi na sign out, kwa heri.